Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Imeona kwamba si vizuri kukaa kimya baada ya kuona kwamba mambo mengi yanaenda ndivyo sivyo. Ndugu waandishi wa habari, nadhani mtakuwa mmeshaona wenyewe katika nchi yetu sasa hivi haki zinakiukwa, ukandamizaji wa kidemokrasia, vyama vya siasa vinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kutokana na hilo tumeona sisi tutoe tamko ili kutoa ushauri kwa waliopo madarakani waweze kuangalia namna ya kuweza kurekebisha mambo. Tuna maazimio kadhaa juu ya hali yetu ya nchi kisiasa na kijamii. Hivyo tumeamua kuwaita leo kuwashirikisha katika mambo kadhaa ya usuyo nchi yetu. Ngome ya Wanawake ya ACT Wazalendo inasikitishwa na kufedheheshwa sana kwa mwenendo wa hali ya kisiasa ndani ya nchi yetu, ambapo vitendo, matukio yenye kukiuka utu, kukiuka haki za binadamu, demokrasia, haki za kiraia ambayo yamekuwa yakizidi kushamiri. Matukio hayo yanaashiria kupotea na dhidi ya uwepo wa mfumo wa vyama vingi nchini pamoja na amani na usalama wa nchi yetu. Tangu utawala huu wa awamu ya tano umeanza, tumeshuhudia utu na usawa wa binadamu tishio kubwa ndani ya uwepo wa mfumo wa vyama vingi, uhuru wa maoni pamoja na amani na usalama wa nchi yetu. Tangu utawala wa awamu ya tano ufiki, kuongezeka kwa matukio mbalimbali ambayo yanasikitisha, kinyume na utaratibu ambao tuliuzoea toka zamani katika nchi yetu. Matukio ya watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha, kutekwa na kuteswa na hasa na jeshi la polisi sasa yamekuwa sehemu ya maisha ya Watanzania. Hali hii haikubaliki na tumeona tujitokeze na kuchukua wajibu wa kusema na kukemea ili kulinusuru taifa letu kuvurugikiwa kwa amani. Mfumo wa vyama vingi ni takwa la kikatiba katika nchi yetu. Uliingia mfumo wa vyama vingi baada ya watu kukosa mahala pa kuzungumza. Watu walipambana kuhakikisha unarejeshwa mfumo huu. Waliokuwa wanahitaji kusikika kwa sauti zao, lakini pia ilikuwa ni kuleta ushindani wa kutaka kuweka mchakato wa kupata viongozi. Mfumo huu tangu ulipoanzishwa umesaidia sana kuibua mambo mengi ambayo yamepelekea viongozi wa nchi yetu kurekebisha baadhi ya mambo. Mfumo wa vyama vingi ulileta fursa ya kuibua uozo ambao haukuwa ukiwekwa bayana na viongozi wa serikali. Kwa hiyo watu walipata fursa ya kuzungumza na kusema na kuibua mambo ambayo yalikuwa yanajificha, na hatimaye utawala ukaweza kuyafanyia kazi. Moja kati ya mambo yanayofedhehesha sana katika utawala huu ni vitendo vya ukiukwaji wa demokrasia ambavyo dhahiri vimekwamisha na kuhujumu mfumo wetu wa demokrasia ya vyama vingi. Hii leo tunaona Bunge la Jamhuri ya Muungano ni chombo nyeti cha uwakilishi wa wananchi, kinahujumiwa, kimezuiwa kutangazwa hadharani, wananchi hawapati haki ya kusikia wabunge wao wakiwawakilisha bungeni, kitu ambacho si haki ya Watanzania. Ukizingatia vyombo vya television, kwa mfano television ya taifa BBC, Ni ya taifa ambayo Watanzania wana haki nayo kuitumia, lakini hawapati fursa ya kuweza kuwaona wabunge wao wakiwatetea ndani ya bunge. Kwa hiyo kinyume na awamu zilizotangulia, hivi sasa tunaona kurushwa kwa matangazo ya bunge kukiwa na kwenye kudhibitiwa sana. Yaani hata ikitokea fursa ya kurusha matangazo ya bunge, kwa mfano kile kipindi cha maswali, bado utakuta kuna udhibiti unafanyika. Na hata kama kipindi cha bunge linaendelea bungeni, lakini kama rais atakuwa na jambo lolote, hata kama sio zito sana ukilinganisha na uzito wa bunge, lakini litakatishwa ili itangazwe tu ziara ya rais ambaye amekuwa akitumia television kuliko nadhani rais yoyote ambaye alishawahi kutawala katika nchi hii. Lakini mambo ya msingi mengine ambayo raia wanataka kuyasikia wanabanwa. Hata wakati ambapo redio na television za taifa zinapokuwa zikirusha matangazo ya bunge, hiyo kama nairudia mara ya pili kwamba imekuwa yani ni kama kitu cha ziada tu, kwamba mambo ya tangazo la bunge limekuwa kama kutangazo la bunge ni kama kitu cha ziada, sio kitu cha lazima wala umuhimu wake, ambapo Watanzania ilikuwa ni vizuri wajue bunge linakwendaje nchi yao, maana mambo yote ya nchi hii yanaamuliwa bungeni. Lakini sasa bunge kama haliko live, ina maana Watanzania wengi hawajui. Na kibaya zaidi, wanahujumiwa zaidi viongozi wa upinzani ambao wao ndio wanaosema hasa matatizo ya wananchi. Sasa hivi bunge limegeuka. Wabunge wa chama tawala badala ya kutetea wananchi na hoja za wananchi wamekuwa wakiilinda serikali, sio kuisimamia serikali. Kwa hiyo hayo yote tumeona si ni mapungufu. Kwa hiyo Ngome ya Wanawake tumeona hapana, tusikae kimya, tuweze kuyajadili. Ukienda kwenye mchakato wa uchaguzi, mchakato wa uchaguzi umekuwa kama ni mchezo wa kuigiza. Mmeona wenyewe jinsi gani watu wanavyodhibitiwa, pamoja na kwenda kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.